How are you ni? Hata kama mmekasirika, lazima mcheke na nguvu. Lazima tukue na furaha. Kukuwa na huzuni sana inaweza haribu mambo mengi sana. I hope mko salama, my beautiful ladies, my handsome men. Nyinyi ni watu wa maana kabisa. If you're watching me here but you have not got a chance for subscribing, just subscribe so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will always notify you. Nilikaa chini nikafikiria, nikasema these people, should I block them? Should I block these people talking bad? But wala niliwa block, nimewa block hivyo. They're around 9 hivi. 10, sijui 9. Au na nimeblock hivyo. Lakini nikasema sasa hii hata nikiblock mwingine, sio lazima uweze pendwa na kila mtu. Hata ufanye mazuri, ufanye vizuri kwa kiasi gani. Hata huyu Senior Dave watu hampendi wote. Hata Pastor Prince, unaona Pastor Prince anahubiri, kuna wengine wanamchukia. Hata Pastor Joshua venye anahubiri, kuna wengine wanamchukia. Hata huyu DC Fred, unaona venye anafanya kazi safi, kuna wengine wanamchukia. Unaona yule huyu Mkikuyu, huyu nini, huyu Charles, kuna wengine wamempenda. Hata afanye mabaya kiasi gani, kuna wengine wamempenda tu hivyo. Imagine unaweza pata venye alikuwa anaenda na yule mtoto, venye alikuwa, he give a order for that child to be raped, for that girl to be raped. Wengine walikuwa wanafurahia. Niliona wengine amemweka profile mtu kama anaitwa Ann, amemweka profile. Yaani mtu, yaani sijui wengine wanafikirianga na matako yao, sijui wanafikirianga na nini. God gave you, kwa mwili yako kila kitu kuna kazi yake. Kila kitu kuna kazi yake. Kila kitu iko na kazi yake. Huwezi fikiria na matako yako instead of fikiria na akili yako. The moment umeweka Charles kwa profile yako, unafikiria na matako yako ama unafikiria na akili yako? Sincerely speaking, God gave you eyes to see. God gave you tongue to talk. Huwezi ongea na meno instead ulimi. Huwezi kunya na mdomo instead of matako, ugundu yako. Hey! So I sat down then nikasema hii dunia huwezi pendwa na kila mtu. Na sio kila, I don't expect everything. Mimi nataka tu uone mazuri mazuri, vitu vizuri vizuri. Don't expect good messages, good comments in your phone. Lazima upate zile mabaya, upate zile mazuri. Ili upate zile ma encourage, zile upate discourage. So hiyo ni kawaida ya binadamu. So we can't talk too much on that. So kama unafikiria na matako, andika venye unapenda. Andika comment mbaya venye unataka. Kama unafikiria na mkundu na mtako yako, andika message mbaya venye unataka. Kama unafikiria na matako. Hey, Senior Dave, I'm on you again. Sitting down like a boss and you are not a boss. Jobless millionaire. Niliona jamaa mwingine aliandika, oh, jina lake ati jobless millionaire. That's very tricky. Eating waru, chapati mix manywanda, beti nywandi. Beti nywandi ni chapati ambayo imeunganishwa na maragwe na waru na mchele na kabeji na mchicha na avocado na sukuma. Hiyo ni beti nywandi, yani unanywanda vitu once na unakula kila siku. Vitu zina nguvu na gidheri pia umeweka kando, umenywanda. Hiyo inaitwa beti nywandi.
Beti nywandi hiyo ni kukata hizo vitu na umix pamoja. Hiyo ndio inaitwa beti. Beti ni kukatakata. Nywando ni unazimix. Alafu unakula. Alafu tumbo yako inafura, unadhani uko na pesa, kumbe tumbo ya umaskini. Unakaa na tumbo ya umaskini. Usiona mwenye tumbo yake imefura, kumbe hana pesa. Wanakulanga vitu kama hizo. Akienda kusuta na suta kama nguruwe ambayo ni mwenda wazimu. Nguruwe ambayo ni mwenda wazimu, usiona nguruwe kwa uchafu, anakula uchafu na mamapo yake. So hiyo ni nguruwe ya mwenda wazimu. I'm just trying to elaborate what I saw yesterday. How can you, senior, unakuwa na njaa in each and every second? Uko na njaa each and every second. And if I told you stop eating mchele, manywanda na maragwe na chapati na waru every day na githeri, na unaona mimi nakukasirika, nakukasirisha. Kula vitu ambazo ziko na nguvu, nguvu. Hata jifunze, yani hata kukula once in a day you have one meal. If you have one meal in a day, hautakuwa na shida. Ama two meal, yani breakfast and lunch. Supper unakula not breakfast and lunch, breakfast and lunch kweli. Ama you can have heavy breakfast. Imetosha hadi jioni. You have two meals in a day, breakfast and supper. Na ukizoea kukula hizo vitu nimezitaja, dakika kidogo umeita ngweng, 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 ngweng. Huyu ni mtu wa chakula. Ngweng, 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 ngweng. Huyu ni mtu wa hoteli. Ngweng, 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 ngweng. Leta kasobo, kasuchi. Siku nilisikia unasema leta kasobo. Kasobo ni nini by the way? Kasobo ni nini? So if you want to ukuwe strong, hata siku moja ukienda kufanya zoezi ya kazi ya UDCI, yaani usome criminology, lazima uende training. First, kula nyama. Na usikule nyama consecutive days. Kula cabbage, but usikule cabbage consecutive days. Mix. Sio breakfast. Manywanda, cabbage, sukuma, avocado, gidheri, waru, chapati, mchele una mix kwa plate moja unakula. Marage. Lunch hivyo, dinner hivyo. You will be weak na utanona kama nguruwe na utakuwa na hema na utakuwa unaanguka anguka. Hiyo ndio inasababisha kwako kuanguka anguka. Unaanguka, unapiga, unapiga sana, unaanguka chini na unakunja na matako yako inakuwa nyuma hivi. Don't behave like that, senior Dave. Just eat things. Uliza Fred anakulanga nini? Unaona vile Fred ako venye ako slim. Ulize yeye anakulanga nini? Watu kama Senior Dave. Ndolo naye tumbo yake imefura, sijui anakula nini yeye pia. So let's tujifunze chakula ambayo tunakula. Ile chakula unakula umezoea ninakupea njaa kila time. Manake nilishikwa na aibu. Aibu kubwa mimi ilikuwa kwangu nikiona my good friend Senior Dave ako na njaa, anaelemewa, anataka kuanguka. Very bad indeed. Otherwise, don't forget to subscribe my YouTube channel.